Kwa jina naitwa Laurent Charles, mkazi wa mtaa wa Nyamazobe, kata ya Mkolani, wilaya Nyamagana, jiji la Mwanza. Kero tulionayo ni wakazi wa mtaa wa Nyamazobe. Hatuna maji karibia mwezi mzima, na maji yalikuwa yakitoka yanatoka usiku masaa ya saa 8, saa 9. Kwa hiyo watu wanateseka, wanaacha usingizi, wanaanza kuhangaika na maji. Hatimaye baada ya wiki mbili tatu maji yamekosekana kabisa. Imekuwa ni shida, tunamaliza wiki tatu hatuna maji, unaona. Kwa hiyo ndo kero tulionayo. Baada ya hii shida kuwa imetokea leo, baadhi ya wananchi tukaandamana kwenda ofisi za MWAUWASA kwa ajili ya kwenda kudai swala la maji. Ndio maana wamekuja na wenyewe, tunao hapa wanatuambia shida ni bomba, sijui aliweka bomba dogo, alikata bomba kubwa akaweka bomba dogo. Hatujui kilichosababisha watoe bomba kubwa waweke bomba dogo na sisi kushindwa kupata maji. Kwa hiyo ndo kero iliyotuweka hapa.
Nataka kusikia kutoka kwako, mnapokuwa mkifanya jitihada za kufuatilia kuanzia kwa uongozi wa serikali ya mtaa, mmekuwa mkipata majibu gani kabla ya kwenda kwa MWAUWASA?
Uongozi wa serikali za mitaa umeshafanya jitihada, wameshapeleka mpaka malalamiko ofisini, lakini hawakusikilizwa. Ndio maana sisi wananchi tukalivaa hili jukumu kwa minajili ya kufuatilia sisi wenyewe, baada ya kuwa viongozi wa serikali ya mtaa wamefanya jitihada zimeshindikana. Unaona?
Ni nini sasa ambacho mnataka kifanyike ili kuhakikisha maji yanarejea katika mtaa wa Nyamazobe?
Sisi tunachohitaji watuletee maji. Juzi juzi mama kaja kufungua maji hapa Butimba. Tukajua mama ametutua maji kichwani, lakini alipofika ndo shida ya maji imekuwa zaidi. Sasa tumeshindwa kujua kwamba amekuja kufungua maji au amekuja kufunga maji.
Mimi kwa majina yangu naitwa Adela Silasi, ni mkazi wa Nyamazobe Gola. Shida kabisa kuu ni maji jamani, tuna mwezi mzima hatupati maji, na hili sio swala la muda mfupi, ni muda mrefu, yani tuna miaka tunahangaika na maji, na inavyosemekana kwamba mradi ulikuwepo huko juu kwamba unatengenezwa, lakini imefikia hatua tukaambiwa eti umeshakabidhiwa kwa rais, kwamba hatuna shida ya maji Nyamazobe Gola, lakini hatuna maji wala hatuna cha mradi. Maji yakibahatika kusukumwa ni saa 7 usiku, inapelekea hadi mji kuvunjika.
Mimi juzi nimelala nje.
Nataka kusikia kutoka kwako, mnaathirika vipi nini kama akina mama kutokana na hii changamoto ya maji?
Tunaathirika pale inapotokea hivi kuinuka saa 7 usiku, unaacha watoto ndani na haijulikani kwamba unaenda kukumbana na vitu gani huko barabarani, na inatokea tena unaenda hiyo saa 7 unarudi bila maji.
Wito wako ni upi?
Mimi wito wangu ni hivi, Mama Samia aliko jamani, asikie hiki kilio, maana sio cha leo tu, ni cha miaka Nyamazobe. Na inasikitisha sisi tuko ndani ya Nyamagana jamani, haitoshi kwamba tukae hatuna maji. Maji yako Kahama, yako Tabora na yanapatikana muda wote. Sisi Nyamagana katikati jamani, wilaya ya Nyamagana ndani ya ofisi hatuna maji. Ni kwa nini na ni sababu gani?
Na tenki lenyewe halijulikani hilo kama lipo au halipo. Asante. Kwa jina naitwa Asia Doto. Tuna changamoto ya maji kule kwetu Nyamazobe Gola. Yaani kila mwaka sisi tumekuwa ni wa kuhangaika na mandoo. Mwenyekiti wetu kweli anajitahidi. Anajitahidi na anafuatilia kweli. Ao sijui ni idara ya maji hawatuzingatii maji kwa wakati. Tumechoka jamani. Mama Samia tusaidie na sisi tutue akina mama ndoo.
Nini ambacho unataka kifanyike?
Watusaidie kutuletea tu miundombinu ya maji vizuri.
Kila siku tunashindia ni ndoo moja. Kwanza cha kwanza Samia kwanzia aje. Tumeshapata maji mara moja na yenyewe ni ndoo moja. Na maana je, hiyo ndoo moja tunaifanyaje? Maji yanatoka saa 8 usiku. Juzi nimetoka saa 8 usiku nimerudi nyumbani niliambiwa hakuna kuingia ndani, ulikuwa kwa mabwana. Na nimeenda kutafuta maji. Sasa ndio tunataka jamani Samia tuone, wengine tutaachika kwenye miji zetu. Sasa tufanyeje ili sasa tukae kwenye miji zetu? Ili tulee watoto.
Nataka kusikia kama serikali ya Nyamazobe imekwisha kaa kama wananchi na kujadili hili swala.
Yaani hilo lenyewe limeshakuwa yani kama ni tarabu. Kwa sababu mwenyekiti wetu tukimwambia yeye kweli anaelewa, lakini anakuambia wajuu kule sasa yanapotoka ndio shida. Sasa na sisi ndio tunataka hiyo shida inatokana na nini? Ndio tunataka tujue. Mimi juzi nimelala nje. Nimelala kwa jirani huyu hapa. Ndio nimelala, nimefukuzwa kwa nimeenda kwa mabwana. Naomba bwana sijana nimeenda kutafuta maji. Sasa tunaomba Samia jamani atusikie huko kote alipo. Atusaidie. Mimi yangu ni hayo hapo.
Kwa majina naitwa Beatrice Mruma, ni mkazi wa Nyamazobe. Changamoto hii ya maji imetupata takribani tuna miezi sasa.
Maji hatuna, tunahangaika, tunatumia maji machafu ya bondeni huko ambayo muda mwingine kuna watu wanaoga. Lakini pia tuna wanafunzi, tuna shule hapo ya sekondari Mkolani. Wanafunzi siku ya leo, jana, juzi hawajasoma kabisa, wanaenda kuchota maji na maji hayo wanatumia kupikia. Sasa tunashindwa kuelewa elimu hiyo wanaipata saa ngapi? Asante.
Mlipokuwa mkitafuta majibu hayo kuanzia kwa serikali ya mtaa na nimesikia mmeenda MWAUWASA, mlikuwa mkipata majibu ya aina gani?
Kwa MWAUWASA tumeenda, baadhi ya wananchi wakazi wa Nyamazobe wameenda leo, tukaambiwa kwamba kuna matengenezo ya mita za Luku sijui Nyegezi. Sasa tumeshindwa kuelewa sisi na Nyegezi tunahusiana vipi? Sababu kama matengenezo yako Nyegezi, na maana sisi tutakiwa tupate maji. Tunashindwa kuelewa kwetu ambako hatuna matengenezo, hamna maji, alafu Nyegezi wao wana maji ambao wana matengenezo. Na kuanzia asubuhi unavyotuona tuko hapa, tumeambiwa bomba linaletwa, mpaka sasa hivi halijaletwa, hatujapikia watoto. Maji hayo tuliokuwa tunaenda kutafuta hatujachota, na kama walivyosema wenzangu, maji unapata ndoo moja, utafanyia nini? Utapika chakula, utaogesha watoto, mtatumia ndani, haiwezekani. Na tangu hapo tumeambiwa sisi tumetuliwa ndoo kichwani, lakini ni haya. Na sisi tuko jiji, tuko mjini hapa, hao wa kijijini wana hali gani? Tunaomba jamani msaada, tumechoka na hii hali.
Kwa majina naitwa Imani Manase, natokea mtaa wa Malimbe kwa Masha. Tunapata changamoto ya maji, na hiyo changamoto kwa upande wa mimi nikiwa mwananchi wa Malimbe inatokana na wahusika, viongozi wahusika wa idara ya maji na mafundi waliopo. Ukiangalia tunakuwa yani maji ni ya shida. Unakuta kama mtaa mmoja tuna kisima kimoja ni maarufu kinaitwa Nyasembe. Tunatumia mitaa yote, Nyamazobe, Nyaingi, tunakutania kisima kimoja. Na maji hayatoki na wanafunzi ni wengi. Wanafunzi wakiondoka ndo maji yanakuwepo. Nyamazobe nzima tunatumia laini moja ambayo ni ya Nyamazobe. Nayo maji hayapo. Kama sasa hivi toka mradi umefunguliwa wa maji, tumepata maji nadhani ni siku 3 si 4. Mpaka sasa hivi hatuna maji. Na hayo maji yenyewe wanaotuambia yanatoka usiku sana. Haya, kama wanaharakati maisha yetu wa Tanzania utoke ndo ule. Sasa ufikirie maji, ufikirie familia inaendaje. Naona mambo hayaendi vizuri. Viongozi tu walioko eneo husika hawawajibiki kama viongozi. Walifanyie kazi, na kama mradi umezinduliwa ni mkubwa kama rais alivyotuelekeza, unapeleka maji mpaka Misungwi, Nyamagana yote, Ilemela mbona wana maji? Kwa nini Nyamagana yenyewe imekuwa ni changamoto kila mwaka, kila siku? Ni haya tu, viongozi tu wajiangalie, yani waliopewa hii sekta, hasa hasa MWAUWASA na mafundi wake wanakwama sana. Haya.
Kwa majina anaitwa Engineer Tumaini Msaki, ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mwanza. Kama unavyoona, changamoto hii inasababishwa na kwa kama wiki moja tulipata changamoto ya kupasuka kwa bomba. Kwa hiyo lakini sasa hivi tumeshafanya matengenezo ya hilo bomba kubwa na sasa maji yanaenda kurejea, yameshaanza kurejea kwenye mfumo. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya kwenye ile eneo hapa la Tema, tunaboresha ile eneo kwa kuongeza miundombinu ya maji, lakini pia kutenganisha maeneo, kuyaweka katika maeneo ya kijiografia kulingana na pressure, msukumo wa maji kwenye network yote kwa ujumla. Tulifanya maboresho hapa kama unavyoona. Kabla hawa watu wa huku Nyamadoke walikuwa wanapata maji kupitia huku kwenye bomba kubwa la upande wa juu, lakini pia walikuwa wanapata maji kupitia upande wa huku. Kwa hiyo walikuwa wanapata maji siku zote.
Sasa ni lini wananchi hao wataanza kupata maji kama kawaida?
Tunakwenda kurudisha, kuboresha ili eneo, tunaenda kurudisha kutokana na hiyo changamoto, tunaenda kurudisha hii huduma kama ilivyokuwa kwa mwanzo, wakati tunaenda kutatua namna gani tunaweza tukarudisha mfumo, tukaweka mfumo ambao ukawa ni mfumo ambao unaweza kuwapatia wananchi maji bila kuwa na changamoto ya maji kuwa kwa mgao.
Sawa, asante.
Umeshaona? Na niwatie moyo kwamba tunakwenda kutekeleza hili zoezi. Kama unavyoona bomba tayari limefika, na tunakwenda kuboresha hili eneo ili watu waweze kupata maji kupitia huku juu kwa kipindi hichi ambacho tunasubiri kwanza mfumo uweze kustabilize, maji kwenye mfumo yaweze kurudi kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Kwa mwananchi ya kawaida anakuwa anasikia mfumo ni maneno.
Mfumo wa bomba za maji.
Ndio nachomaanisha mabomba makubwa yani ambayo yanawapelekea maji watu mpaka majumbani kwao. Lazima, kwa sababu kwa kuna leakage, maji yalikosekana kwenye mabomba. Kwa hiyo lazima maji yarudi, yakae, pressure irudi kwenye hali yake ya kawaida ili watu waweze kupata maji kwenye kila maeneo. Ndio nachomaanisha hicho. Asante.
Mimi naitwa Mohamed Kalimanzila ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyamazobe. Tatizo hili ninakumbuka limeanza tangu mwaka jana. Limeanza tangu mwaka jana kwenye miezi ya 9 mwezi wa 10 hivi ndo pakatokea shida. Na shida kubwa kabisa ambayo tuliiona ni yale maunganisho mapya yaliyowekwa pale darajani pale, lile bomba la inchi 3 likakatwa ukachomekwa mpira wa inchi 1.5. Tayari ule msukumo wa maji kuja Nyamazobe ukawa umepungua na shida ikaanzia pale. Tumefanya jitihada kweli kuwasiliana na mamlaka ili zirejeshe maunganisho yale, lakini pamekuwa basi changamoto zinajitokeza hivyo hivyo, hali inazidi kuwa mbaya mpaka kufika siku ya leo. Sawa, umma wa wananchi umeshindwa kuvumilia. Ukaona majibu anayotupa mwenyekiti labda yanakuwa ni ya kubumba, hayatoshelezi. Ndio maana umma wa wananchi wakaingia mitaani, wakaenda mpaka MWAUWASA, wamewaleta wataalamu, wamekuja kuliona tatizo hilo kweli lipo. Ndio maana unaona mipira sasa hivi imeletwa tayari kwa ajili ya kuunganisha. Naamini baada ya maunganisho haya mapya yanakwenda kufanyika, huenda huduma zitarejea kama kawaida.
Wewe kama mwenyekiti ulikuwa ukipata majibu gani ulipokuwa ukifuatilia swala hili MWAUWASA?
Nilikuwa nikifuatilia basi nilikuwa napata majibu tofauti tofauti, lakini kwa kipindi kile nilikuwa nikilizika nayo kufuatana na kwamba nilikuwa bado si approve kwamba je, haya maunganisho ndio chanzo cha tatizo kweli au kuna kingine. Basi nikiendelea kufanya research ili nione kwamba je, tatizo hili ndio lenyewe ambalo tunalidhania, lakini bado tukajilia kwamba hili ndio jibu lenyewe.